Simulizi yetu inaanzia saa 12 asubuhi ndani ya chumba chenye ukubwa wa futi 9 kwa 10 huku kukiwa na kitanda kimoja pamoja na meza pekee iliyobeba redio kubwa juu yake. Zilisikika kelele za alamu akiwa anaita kwa nguvu. Ni wazi kabisa kwamba kijana huyu aliyelalia kitanda hiki huku akiwa anajinyoosha wakati akiwa na ufukuzi wa usingizi usoni mwake, alikuwa ametegesha alamu hii kwa makusudi kabisa. Aliyafungua macho yake akiwa anaashiria kwamba usingizi tayari ulikuwa umeshamsaliti. Akajikurupua kutokea pale kitandani na kisha kulitupia pembeni shuka lake ambalo alikuwa amejifunika usiku kucha tangu alipojifunika saa 5 za usiku wakati anapanda hapo kitandani. Kama yoko alishtuka kidogo mara baada ya kupambana na mwanga uliopenya katika dirisha la chumba hicho, uliomaanisha kwamba kulikuwa kumeshapambazuka vya kutosha asubuhi ile. Akaitupa miguu yake sakafuni na kisha kusimama, akazipiga hatua huku akiwa anasawazisha bukta yake ambayo hii ilikuwa imevimba katika sehemu yake ya mbele. Haikuwa na ugonjwa, hapana, bali hii ni hali ya kawaida tu ambayo inamkuta mwanaume yoyote lijari ambapo anaamka asubuhi. Hatua zile zilikuwa madirishani. Alifungua pazia na kisha kuchungulia nje. Mungu wangu, yaani kumbe tayari kushakucha, alizungumza pale kwa kukutushwa fulani hivyo, huku akiwa analiachia lile pazia, huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mezani ambako huko ilikuwa inasikika sauti ya alamu bado kutoka ndani ya simu iliyokuwa imetulia juu ya meza hiyo pembeni ya redio. Ile tu anainyakua simu hiyo, ile alamu ilikata. Alipoitazama aligundua kwamba ilikuwa imeita zaidi ya mara 5 na ilikuwa inaita kila baada ya muda fulani tangu saa 10 alfajiri ilipokuwa imeanza kuita. Akaiacha simu hiyo mezani na kisha kuzipiga hatua kuelekea mlango wa ndani wa chumba hicho uliokuwa umezuiliwa na pazia peke yake. Achana na mlango ulio kutokea ndani ya chumba hicho, ulikuwa ni mlango mwingine tena wa kuingilia maliwatoni. Kulikuwa kumetengenezwa ndani ya chumba hicho hicho cha kulala. Alifanikiwa kuzama humo ndani na kisha kuiondoa bukta katika mwili wake na kubakiwa mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Akaanza kujimwagia maji katika mwili wake mara baada ya kufungua koki ya bomba la maji katika chumba hicho cha maliwatoni. Hatua ile ya usafi ikaanza ikifuatiwa na kusafisha kinywa chake pia. Dakika 7 baadaye akawa tayari ameshafanikiwa kumaliza kujisafisha. Alitoka mle chumbani na kisha kulikamatia taulo ambalo alikuwa amelisambaza kwenye sehemu ya kitanda. Alianza kujifuta katika mwili wake huku akiwa anaelekea kwenye kioo kikubwa ambacho alikuwa amegandamiza ukutani ndani ya chumba hicho. Ilikuwa ni mkabala kabisa na chumba kile cha maliwatoni. Alifanikiwa kukifikia kile kioo na alikuwa anaendelea tu kujifuta maji wakati analipeleka taulo hilo katika uso wake kuweza kuyakausha maji yaliyosambaa sehemu zake za uso pamoja na kichwani pia. Kuna kitu alikiona kwa ghafla sana kupitia kioo kile kwa nyuma yake. Akaliondoa upesi sana taulo lile usoni mwake na kuangaza uso wake kwa umakini ndani ya kioo kile, lakini hakuweza kabisa kuona chochote. Aligeuka nyuma kwa upesi kutazama kama atakiona kile ambacho alikuwa amekiona awali kabla ya kutoa taulo lake usoni, lakini bado hola hakuweza kabisa kuona chochote. Bina maana kwamba nilikuwa naota ama? Alijisemea vile huku akiwa anageuza uso wake mbele kwenye kioo. Aligandisha uso wake akiwa anakagua kwa makini sana ndani ya kioo kile, labda anaweza kuona tena kitu chochote, lakini hakuna chochote ambacho alichofanikiwa kukiona. Akanyanyua tu taulo lake na kisha kulipeleka usoni mwake kuendelea tu na zoezi la awali, na huku jicho lake lilikuwa makini ndani ya kioo kile kutazama kwa kuibia. Ghafla kitu kile ambacho alikuwa amekiona awali na akafanikiwa tena kukiona mara ya pili. Akashtuka sana huku mapigo ya moyo wake akiwa anaanza kwenda kasi kweli kweli, akiwa bado tu amegandisha lile taulo usoni mwake akiwa anatazama kile ambacho alikuwa amekiona kupitia kioo kile. Aligeuza uso wake kwa nyuma kwa nguvu, lakini hola, hakuna chochote ambacho aliweza kukiona nyuma kule. Aligandisha uso wake kwenye kioo kuhakikisha tena kama kile ambacho alikuwa amekiona awali ataendelea kukiona tena, lakini hakuna chochote ambacho aliambua kukiona zaidi ya kujiona yeye tu mwenyewe akiwa ameshika taulo lake kupitia kioo. Alichokiona nyuma yake lilikuwa ni pazia tu ambalo hili lilikuwa limefunika mlango wa maliwatoni ambako lilikuwa linapepea tu. Akajaribu kupeleka tena taulo lake usoni kwake kujaribu kupima kama kile ambacho alikuwa amekiona awali atakiona tena, lakini safari hakukiona kabisa. Ghafla mlio wa simu yake ambayo alikuwa ameweka juu ya meza ukaanza kusikika, na kwa kuwa bado alikuwa kwenye taharuki ya kitu ambacho alikuwa hajakitambua kabisa, akajikuta anapata mshtuko mara baada ya simu ile kuanza kuita. Alipogundua kwamba kumbe ulikuwa ni mlio wa simu yake, hofu ile ilikatika pale pale. Akaenda na kisha kunyakua simu ile, akajikuta akiwa anaacha tabasamu laini mara baada ya kukutana na jina la My Apple ambalo hili lilikuwa limeonekana katika kioo cha simu ile, akiwa ndiye mpigaji wa simu ile. Alipokea simu ile huku akiwa ananyanyua uso wake na kisha kuangaza kile kioo wakati akiwa anatoa simu ile katika sikio lake. Hello sweet. Hata kumalizia kutamka kile ambacho alikuwa anataka kutamka, Alijikuta akiwa anakwama katikati mara baada ya kukutana na kitu ambacho kilimstaajabisha kweli kweli kupitia kioo kile ambacho kilikuwa mbele yake. Aligeuka kwa nyuma kwa kasi ya ajabu sana huku akiwa anaacha simu ile hewani tu bila kuzungumza lolote. Lakini hola, hakuweza kukiona tena. Hakuna chochote ambacho alikutana nacho zaidi ya pazia tu la mlango wa mbele wa toni ilikuwa linapepea pepea vile vile tu. Aliacha mkono wake kwa nguvu huku akiwa anaendelea tu kukagua kagua eneo hilo kabla ya kugeuza uso wake mbele taratibu. Ina maana sikuwa nimeona kweli mimi mtu mwenye asili ya Kiarabu ndani ya kioo? Alijiasia swali hilo huku akiwa anaendelea tu kukikagua kile kioo kilichokuwa mbele yake. Itakuwa ni wenge tu la usingizi nini? Alijisemea vile huku akiwa anaendeleza tu zoezi la kukausha mwili wake mara baada ya kuiweka mezani simu ambayo ilikuwa tayari imekatwa. Safari hii alikuwa anapeleka taulo lake katikati ya mapaja mara baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa amejifuta maji yote, akalitandaza taulo pale pale kitandani ambapo alikuwa amelitoa awali, akauelekea mlango wa chumba hicho na kisha kutoka ndani. Alifika na kisha kukamata suruali ambayo ameiandaa tangu usiku kabla ya kulala, akaitupia kitandani akiwa anafuatiwa na kulikamatia shati pia, akaviweka vyote kitandani, kisha akaikamatia nguo ya ndani ambayo nayo ilikuwa inaning'inia pale pale. Alipachika katika mwili wake mara baada ya kunyanyua miguu yake kuiruhusu ingie katika mwili wake, akaikamatia singrende na kisha kuivaa tena sehemu ya juu ya mwili wake. Alichukua shati na kisha kulivaa kabla ya suruali ambayo alikuwa ameichomeka vyema. Alichukua marashi yake na kisha kujipulizia. Hivi corona si imeshaisha eh? Ngoja niachane nayo tu. Alijikuta akiwa anajiuliza vile swali na kujijibu mwenyewe huku akiwa anaishika shika barakoa ambayo ilikuwepo juu ya meza. Aliachana nayo tu. Alikamatia simu yake kabla hajachukua funguo zilizopo juu ya meza na kisha kuelekea mlango. Alifungua na kisha kuelekea nje ya chumba hicho alipotokea kwenye sebule kubwa ambayo hii ilikuwa imezibwa na upande wa vyumba vingine kwa mbao pamoja na praudi. Alikamatia viatu vyake ambavyo alikuwa ameshaviandaa usiku kabla ya kulala. Alivipachika miguuni mwake na kuendea tena mlango na kuufunga kabisa kabla ya kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango mkubwa wa kumtoa ndani kabisa ya nyumba hiyo. Wakina dada wawili wenye umri wa kati ya miaka 25 hadi 30 hivi walikuwa wamesimama tu pembeni ya ukuta wa nyumba wakiteta jambo. Uzungumzaji wa kina dada wale walionyesha kabisa kwamba walichokuwa wanazungumza hakikuwa na heri, yani kuna mtu alikuwa anamteta hivi. Mmoja kati ya wale wadada alikuwa amevalia kanga aliyokuwa ameifungia juu ya matiti yake, huku mkononi mwake alikuwa ameshikilia ufagio wa kufagilia nje. Mwenzake alikuwa amevalia mavazi ya kimtoko na huku mkononi alikuwa na mkoba mkubwa alikuwa ameubania sehemu ya nyuma ya kiwiko cha mkono wake wa kiume. Wakati wakiwa wanaendelea tu na uteti huo, wakajikuta wakiwa na nyamaza ghafla, huku mmoja akiwa anamkonyeza mwenzake. Baba mwenye nyumba huyo. Watu waliangaza macho yake kutazama kule ambako alikuwa anatokea kijana huyo ambaye muda mchache uliopita alikuwa chumbani anajiandaa mara baada ya kuamshwa na alam. Aliwafikia kijana yule. Habari za asubuhi jamani, aliwasalimia huku akiwa anaendeleza tu mwendo wake. Salama tu, walijibu vile na kisha aliwapita. Mwambie sasa. Mwambie. Mwambie, mbona umwambii? Huko nyuma sasa walisikika wakiwa wanasakiziana vile wale akina dada. Kaka Domi, yule dada mwenye mavazi ya kimtoko akaita vile huku akiwa anageuza uso wake kutazama kule kijana alipokuwa anaelekea. Kijana alisimama kabla ya kugeuka nyuma kule ambako alikuwa ameitwa. Yule dada akaanza kuzipiga hatua kusogelea kule ambapo kijana Domi alikuwa amesimama. Alimfikia pale pale. Yule mwenzake akaacha ufagio ule ambao alikuwa ameushika, akausimamisha ukutani tayari kwa kuanza kuzipiga hatua kuelekea kule ambako alikuwa ameelekea mwenzie. Lakini ghafla akakairisha na kuzuga, alikuwa anaokota takataka eneo hilo, na ilikuwa ni mara baada ya macho yake kugongana na macho ya mzee aliyekuwa amesimama kwenye kizingiti cha mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo, na huku alikuwa amevalia msuli ambao alikuwa ameuvuta na kuufungia juu ya tumbo lake kabisa. Sasa Dabonge, mbona? Hata yule mwenzake pia akajikuta akiwa anashindwa kumalizia maneno hayo mara baada ya kugeuka na kukutana na babu huyo akiwa pale pale mlangoni amekaa tu. Yule mzee alikuwa amesimama tu anamtazama binti kwa macho aliyoonyesha shari fulani hivi. Tabasamu likampotea kabisa usoni mwake mzee yule. Shikamoo mzee. Kijana ambaye ndio alikuwa na mmiliki wa nyumba hiyo yenye wapangaji wanne aliacha salamu hiyo kumwendea mzee pale mlangoni ambapo alikuwa amekaa. Marhaba Domi, tunaweza kuzungumza? Alizungumza pale yule mzee, na kwa alikuwa anashusha miguu yake pale kwenye kizingiti cha mlango na kisha kuzikanyagisha nyayo zake ardhini. Alianza kuzipiga hatua za miguu yake iliyokuwa imeelekea uelekeo mmoja kuelekea kule ambapo alikuwa amesimama Dominic. Na Dominic huyo alikuwa ndo baba mwenye nyumba na alikuwa amesimama na yule binti.
Sasa kaka, baadaye basi. Yule binti alizungumza vile mara baada ya kuona kwamba mambo yameshakuwa mengi tayari. Akazipiga hatua za haraka haraka kuondoka katika eneo hilo. Yule mzee alimfikia kijana mwenye nyumba wake na kisha kuzungumza. Na ujambo Dominic? Asijambo kabisa mzee wangu, sijui upande wako naendeleaje? Naendelea vizuri tu, na lakini kulikuwa na jambo moja nilikuwa nahitaji kulifahamu kutoka kwako Dominic. Dominic alisimama vizuri kwa akiwa anamtazama kwa makini sana mzee huyo kulipokea lile ambalo anataka kumweleza. Tarehe 27 ya mwezi huu unaenda kuoa. Lakini vipi, mbona tupeani taarifa wapangaji wako tukajiandaa mapema? Umesahau kama zimebaki siku 17 tu wewe kuoa? Dominic aliyatoa macho kwa mshangao kweli kweli, huku nywele zikimsimama pale pale. Nilikuwa na mara baada ya swali hilo kupenya katika pina za masikio yake na kutoa moja kwa moja ndani ya ubongo wake. Alimtazama mzee huyo huku swali kwamba taarifa hiyo alikuwa ameipata wapi, ili hali ya kuna mtu yoyote aliyemwambia mtaani pale kwamba alikuwa naoa lilikuwa linapenya katika ubongo wake tu, akijiuliza, mzee, umefahamu vipi kwamba mimi naoa mzee? Akajikuta akiwa anamtupia swali ambalo hili lilisindikizwa na wasiwasi mkubwa sana ndani yake. Mzee aliacha tabasamu kabla ya kunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kuutoa katika bega la Dominic, na kisha alianza kupigisha pigisha pale kwenye bega lake. Umesahau kwamba rafiki wa rafiki yako ana rafiki yake ambaye pia ni rafiki wa rafiki yake? Dominic akabaki akiwa anamtazama tu bila kuelewa ni kipi mzee alichokuwa amemaanisha kuzungumza vile. Bado akiwa ameduaa tu asijue nini cha kuzungumza, mzee akampiga tena begani kabla ya kushusha mkono wake chini. Usijali Dominic, mimi nilikuwa nahitaji tu kupata uhakika kutoka kwako kama ni kweli unaoa. Basi na hivyo tu. Ndio mzee, ni kweli kabisa mimi nataraji kuoa. Basi sawa Dominic, kila la heri, alizungumza vile mzee huyo kwa akiwa anageuka tayari kwa kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Dominic alibaki tu amesimama akiwa anamtazama mzee huyo, lakini kabla hajafika mbali mzee aligeuka kwa nguvu kiasi cha kumshtua Dominic. Alibaki tu akiwa anamtazama kwa umakini huku mapigo ya moyo wake yakiwa hayasikilizani kabisa. Mzee aliacha tabasamu kutoka kwenye usirianzi ambao alikuwa ameweka awali. Kijana, aliita vile mzee, na kisha akaendelea kuzungumza kabla hata hajasubiri Dominic aitike. Mara nyingi sana kuna ukweli ndani ya neno natania, na mara nyingi sana kuna siri nzito sana ndani ya neno sijui, na kuna maumivu makali sana ndani ya neno niko sawa. Kwa makini sana kijana, alizungumza vile mzee huyo, kisha akaziendeleza tu hatua zake kuelekea mlangoni na kisha kuingia ndani. Dominic alibaki tu amesimama kwa sekunde kadhaa. Alikuwa anamtazama tu mzee huyo kabla ya kuamua kugeuka tayari kwa kuendelea tu na safari yake kwenda katika mihangaiko yake ya siku ile. Alizipiga hatua kinyonge, na huko kichwani mwake bado alikuwa amejawa na maswali lukuki kuhusiana na mzee huyo ambaye alikuwa ni mpangaji wake. Ndio ile mzee kipindi akiendelea tu na safari yake kuelekea mlango mkubwa na kuzama ndani ya nyumba ile, alisimama njiani na kisha kuiangaza macho yake kule ambapo alikuwepo yule dada Bonge akiwa anaendeleza tu usafi. Safina, aliita vile yule mzee. Abe babu. Binti yule aliitikia vile huku akiwa anaonyesha mshtuko mkubwa sana mara baada ya kuitwa kule na mzee huyo ghafla tu bila kutegemea. Mzee alianza kuzipiga hatua kujongea kwa Safina. Alimfikia, alisimama mbele yake akiwa anagandisha macho yake akiwa anamtazama tu kwa macho yaliyojaa hasira. Binti aliacha kufagia na kubaki amesimama tu na ufagio huku akiwa anachezea vidole vyake vya mkono. Uso alikuwa ameuinamisha tu chini kwa kumwogopa yule mzee. Nitazame Safina. Binti akaunyanyua uso wake na kisha kumtazama kwa uoga sana mzee huyo na kisha kurudisha tena chini. Fuata mambo yako. Mzee hata hakuwa na maneno mengi. Maneno hayo peke yake yalitosha kumwanzisha safari ya kurejea chumbani kwake. Akazipiga hatua zake kwa nyayo zake zile ambazo alikuwa anakanyaga kuelekea uelekeo mmoja. Binti mara baada ya kuhakikisha kwamba mzee ameshaingia ndani, akaziachia pumzi kwa nguvu huku akiwa anauegemea ukuta wa nyumba hiyo, mikono akiwa ameituliza tu kifuani mwake akiwa anapima hofu yake, wakati mapigo ya moyo wake yalikuwa yanasakata rumba ndani ya kifua chake. Baada ya safari ya muda mrefu sana, hatimaye sasa Dominic alifanikiwa kuzama ndani ya ofisi ambayo alikuwa ameajiriwa. Utulivu tu ndio aliyopokelewa nao ndani ya jengo hilo la ofisi. Jengo hilo lilikuwa tofauti kabisa na ofisi nyingine nyingi tu ambazo zinamilikiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Pamoja na jiji hilo kutawaliwa na kelele za hapa na pale, lakini ndani ya jengo hilo kulikuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Japo ndani ya ofisi hiyo kulikuwa na wafanyakazi wengi wenye jinsia tofauti, Lakini hilo halikuweza kabisa kupoteza ukimya uliokuwa ukiendelea kulitawala jengo hilo. Dominic akaziendeleza hatua zake za haraka haraka huku akiwa anawasalimia baadhi ya wafanyakazi wenzake ambao wao walikuwa busy tu na kazi wakati akiwapita. Na moja kwa moja aliufikia mlango wa ofisi yake na kisha kuzama ndani kabisa. Habari za asubuhi jamani, aliwasalimia vile Dominic wale ambao walikuwa wameokota pale ofisini, na huku alikuwa anazipiga hatua za haraka haraka kwa ICT yake mara baada ya kuzama mle ndani. Safi tu. Sauti chache kati ya wafanyakazi wanne waliomo katika chumba kile cha ofisi zilisikika vile, huku kimya ukiwa unaendelea kama kawaida. Dominic alikifikia kiti chake na kuketi mara baada ya kukikung'uta, lakini kabla hajaketi mlango wa kuingilia ofisini mle ulifunguliwa. Dominic aliangaza uso wake kule mlangoni, ndipo alipokutana na sura ya mmoja kati ya mfanyakazi mwenzake mwenye jinsia ya kike. Dominic, binti yule aliita vile huku akiwa anatazama na usoni na Dominic. Naam, Dominic aliitika vile huku akiwa na wasiwasi usoni mwake. Bosi anakuita. Bosi? Bosi Justin ananiita? Kwani kuna mabosi wangapi katika ofisi hii? Aliuliza vile ule binti huku akiwa anawasha mlango na kisha kugeuka nyuma tayari kwa kugeuka kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Aliondoka yule binti. Dominic akaziacha pumzi kwa nguvu huku akiwa amesimama wima na mikono yake ilikuwa imetoa kiunoni mwake. Akanyanyua uso wake na kisha kutazamisha kwa wale wenzake, lakini hakuona msaada wote kwa sababu kila mmoja alikuwa busy tu na majukumu yake aliyomleta pale ofisini. Akaamua kufanya maamuzi ya kuzipiga hatua kwenda katika ofisi ya bosi wake kule ambako ameambia kwamba ndo alikuwa anaitwa. Moyoni alikuwa na wasiwasi kwa sababu alikuwa yuko nje ya muda wa dakika takriban 30 nzima hivi, na kwa utaratibu wa ofisi ile ukichelewa kufika ofisini hata sekunde moja, basi lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo linaweza kukuwajibisha. Hilo lilichangia pia wafanyakazi wote wa ofisi ile kuwa makini sana na muda. Bora wawahi na kuketi wakiwa wanasubiri mlango ufunguliwe kusudi waingie kuliko kuchelewa wafike nje ya muda. Akaufikia mlango na kisha kufungua. Alifanikiwa kutoka nje ya ofisi ile na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ofisini kwa bosi wake kule ambako alikuwa anaitwa. Alitembea kichwa kikiwa chini tu, mikono ilikuwa mfukoni. Alikuwa anawaza jambo ambalo alikuwa ameitiwa pasipo majibu. Alikuwa anawaza jambo ambalo alikuwa anaitwa na bosi wake lilikuwa ni nini, lakini licha ya kuanza vile hakupata kabisa majibu kichwani mwake. Wakati akiwa anatembea kwa mwendo ule, alikuwa anahisi kama kuna mtu alikuwa anakuja kwa kasi sana nyuma yake, huku upepo ukiwa unamsindikiza. Aligeuka kwa kasi kuweza kumtazama ni nani huyo aliyekuwa anakuja kwa kasi ile, lakini hola, hakukuwa na mtu yoyote ule kutoka nyuma yake, lakini kale kwa upepo laini kaliendelea tu kumpuliza katika mwili wake. Aliacha mguno tu huku akiwa anageuza uso wake mbele tayari kwa kuendelea tu na safari. Aliendeleza tu hatua zile na kisha kufikia mlango wa ofisi ya mkurugenzi wa kampuni ile. Aliushika mlango na kisha kubinya kitasa. Mlango ulifunguka na kisha yeye akazama ndani. Macho yake yalitua ndani humo yalipokutana na kichwa ambacho kilikuwa kimevaa kofia aina ya maroboro. Kilikuwa kimeinama tu mezani ambapo mmiliki wa kichwa kile alikuwa busy tu na kuandika juu ya faili ambalo lilikuwepo pale mezani. Alikuwa anaandika kwa kutumia mkono wa kushoto kwa kasi isiyo ya kawaida. Dominic alibaki tu amesimama akiwa anatazama kwa mshangao kwa namna ambavyo alikuwa ameliona ile faili ilikuwa linaandikwa. Peter Dominic. Sauti iliyozungumza ikimkaribisha Dominic aliyeduaa tu pale mlangoni bila mzungumzaji kutazama mbele ilisikika. Dominic akazipiga hatua za polepole kusogea karibu na mwanaume yule ambaye alikuwa busy tu anaandika kwenye faili. Hakuelewa kabisa na vipi alimtambua kwamba alikuwa ni yeye, wakati ya kunyanyua kabisa kichwa chake kumtazama tangu alivyoingia ndani humo. Lakini aliyapotezea tu mawazo hayo kwa kujiwazisha kwamba pengine hakuna mwingine aliyeweza kuingia ndani isipokuwa yeye tu aliyekuwa ameitwa. Alivuta kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza ya mwanaume huyo ambaye alikuwa anaandika tu kwenye karatasi iliyokuwa kwenye faili na kisha kusimama nyuma yake. Kitendo cha kusimama tu pale, tayari mwanaume huyo alikuwa ameshamaliza kuandika kile ambacho alikuwa anaandika ndani ya faili mezani mwake. Alinyanyua uso wake na kisha kumtazama Dominic usoni na kusababisha macho yao yagongane. Karibu sana Dominic, alizungumza vile huku akiwa ananyoosha mkono wake wa kuume kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ambapo alikuwa amesimama Dominic. Dominic aliketi, akanyanyua uso wake na kisha kumtazama bosi wake tayari kwa kupokea kile ambacho alikuwa ameandaliwa kwa ajili yake. Kipindi mzao wa wapi vile Dominic? Swali hilo ndio lilikuwa ni swali la kwanza kabisa katika masikio yake mara tu baada ya kuketi kwenye kiti kile. Mimi ni mzawa wa hapa hapa Dar es Salaam hapa, alijibu vile Dominic huku akiwa anamtazama bosi wake usoni aliyekuwa anaendeleza tu zoezi la kuandika kwenye faili hilo kupitia kurasa mpya. Ni sehemu gani?
Ilala bosi. Umeshawahi kufika Lindi? Hapana bosi, alijibu vile Dominic mara baada ya kufikiria kwa muda huku akiwa anatikisa kichwa chake kwa kukataa kwamba hajawahi kufika Lindi. Bosi alinyanyua uso wake na kisha kumtazama Dominic usoni huku akiwa anasitisha zoezi lake la kuendelea kuandika. Lakini ukipewa kazi huko Lindi si unaweza kufanikisha? Kazi huko Lindi? Ndio. Ndio bosi, nitaweza kufanikisha. Bosi aliacha pumzi nzito kwa nguvu huku akiwa anaiachia mezani kalamu ambayo alikuwa ameishikilia mkononi mwake. Aliachana na karatasi ile ya kwanza aliyokuwa anaiandika ndani ya ile faili. Mara baada ya kupitia kile ambacho alikuwa ameandika kwenye ile karatasi na kuona kwamba kilikuwa sawa sawa, akachukua bahasha na kisha kuingiza ndani ya ile karatasi yake. Alisaini juu ya ile bahasha na kisha kumkabidhi Dominic. Dominic alipokea huku maswali lukuki ya wapi ambapo ataipeleka barua ile akiwa namba katika ubongo wake. Mtaa wa Azikiwe kuna duka moja kubwa la kubadilisha pesa. Fika pale na kisha utakutana na mwanaume mweupe. Mkabidhi hiyo barua na kisha usubiri maelekezo ambayo yeye atakupatia. Tumeelewana? Ndiyo bosi. Haya, unaweza kwenda sasa. Dominic alinyanyuka na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango kabla ya kufungua na kutoka ndani humo tayari kwa kuianza safari. Bosi aliendelea tu kubaki mle ndani huku akiwa anaangaza macho yake mlangoni. Aliegemeza mgongo kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na alikuwa amekunja nne kupitia mguu wake wa kulia kwa kuweka juu ya mguu wake wa kushoto. Akalitoa lile kofia lake la maroboro ambalo alikuwa amevaa kichwani mwake na kuliweka juu ya meza. Huyu alikuwa ni Justin. Bila shaka kama umesikiliza Msitu wa Gwizuru sehemu ya kwanza na ya pili, unamfahamu Justin ni nani. Na mara ya mwisho katika season ya pili tuliona Justin ameshakuwa bosi sasa mara baada ya Zena Kuresh kumpatia utajiri mkubwa sana, na huyu bosi wa Dominic ndio Justin mwenyewe. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru season ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelin ambaye naye ni kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Simulizi hii ni mwendelezo tu wa season ya pili ambayo ilipita, ambayo hii utaipata hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Season ya kwanza vile vile pia utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na leo tumeanza rasmi kabisa Msitu wa Gwizuru season 3. Mimi naitwa Felix Mwenda. Saa 5:30 asubuhi ndani ya jengo kubwa la kituo cha utangazaji zilisikika hatua za viatu vyenye visigino virefu vya wastani bila kuwa na mchongoko kwa chini vikiwa vinapandisha ngazi. Alikuwa ni binti aliyevalia sketi iliyokuwa na rangi ya maruni iliyokuwa imeishia juu ya mapaja yake kiasi cha kufanya taiti yake nyeupe aliyovalia kwa ndani yaonekane. Najua alikuwa amenogeshwa na koti lake ambalo hili lilikuwa na kifungo kimoja tu cha katikati. Ndani alikuwa amevaa blausi nyeupe ambayo alikuwa ameacha wazi sehemu kubwa ya kifua chake kiasi cha mstari wa mwisho wa matiti yake kuonekana, lakini haikuisha pale. Vile vile alikuwa amepambwa na cheni ndefu ya dhahabu iliyokuwa imenogesha shingo yake kifuani mwake. Hakika alikuwa amependeza mno binti yule. Hatua zile ziliendelea tu zikiwa zinakata kona mbalimbali ndani ya jengo hilo hadi zilipotokomea katika chumba kimoja kikubwa kilichobeba wafanyakazi kadhaa. Walikuwa wanaendelea tu na majukumu yao kwa kumakinisha nyuso zao katika tarakilishi zilizokuwa juu ya meza ya kila mmoja. Alipunguza hatua zake na kumwelekea mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa bize kweli kweli. Mkononi mwake alikuwa anachezea kipanya ambacho hiki kilikuwa kimeunganishwa na tarakilishi ambayo alikuwa ametulia tu pale mezani mwake. Mwone kwanza alivyo bize. Unaweza kusema kwamba ameajiriwa na dunia nzima jamani, alizungumza vile binti yule huku akiwa anashusha kibao chepesi mgongoni mwa mwanaume yule. Mwanaume huyu akanyanyua uso wake na kisha kumtazama, akajikuta akiwa anaacha tabasamu pana usoni mwake huku akiwa anachombeza. Yaani kumbe ni wewe bwana. Aliacha shughuli ambayo alikuwa anaifanya na kisha kukizungusha kiti ambacho alikuwa amekalia kumgeukia binti yule. Niambie Rose, uko poa? Aliuliza vile yule kijana huku ile tabasamu pana usoni mwake bado ilikuwa limejengeka vile vile. Ya, mimi niko poa tu baba, alizungumza vile Rose huku akiwa anaegemeza mkono wake kwenye mkono wa kiti ambacho alikuwa amekalia mwanaume huyo. Alikuwa ameupinda mgongo wake kidogo na kufanya nyuso zao ziangaliane hivi. Unafanyaje sasa hivi?
Akamwachia swali hilo kwa sauti iliyotoka kiutulivu huku akiwa anamlegezea macho yake. We bwana, hata hujatulia wewe. Ndio kitu gani hicho sasa unafanya? Alizungumza vile huku akiwa anacheka na kumpiga kikofi kidogo kwenye mkono wake. Nafanya kazi ya kualili hapa kipindi cha jioni. Rose akaisha kucheka huku akiwa ananyanyuka pale huku akiwa anajirudisha tena katika pozi lile lile. Niambie. Mwanaume yule akaanzisha tena mazungumzo na huku alikuwa anamtazama kwa uso uliojengwa na bashasha kweli kweli. Fresh tu baba. Hivi tangu siku ya mazishi ndo mara ya mwisho kuona naye? Yeah. Nafikiri ni hivyo. Na usi unajifanya kwamba siku hizi uko busy tu. Busy wapi Edgar bwana? Nauguza mwenzio. Mama yangu bado ana hali mbaya sana. Alizungumza vile kwa akiwa anatoa mikono yake kwenye kiti kile na kisha kusimama wima, na usoni ile furaha ikiwa imeshayeyuka kidogo. Hivi mama anaumwa eh? Tatizo ni nini? Ni figo. Figo zake zimefeli Edgar. Figo? Kwa maana kwamba zote figo mbili zimefeli? Ndio Edgar, zote mbili. Mwenzio nina matatizo makubwa sana hapa, yani wewe acha tu. Ah, pole sana Rose. Kwa hivyo ipo kwenye matibabu ama? Ya. Kwa naenda kusafisha kila baada ya wiki moja Muhimbili kule. Da, pole sana mrembo. Basi mimi sikuwa najua kabisa taarifa kama hizo. Ndio hivyo Edgar. Tatizo lilianza kipindi kile wewe unaenda kumfuata marehemu Ruben sijui wapi kule. Lindi? Ehe, huko huko Lindi huko. Da. Ese, pole sana. Asante. Vipi studio kuna nani muda huu? Kama kawaida kuna mzee Ndigula pamoja na Misana. Na okay. Basi poa, mimi ngoja nionane na bosi Mpingo hapa mara moja. Si yupo lakini ofisini kwake. Pia nadhani atakuwepo. Rose akazipiga hatua kuelekea mlango wa kioo, lakini kabla hajaufikia akasita. Akarejea tena pale ambapo alikuwa amemwacha Edgar. Eti alizungumza pale kumwandaa Edgar ampatie umakini kumsikiliza kabla hajamfikia. Edgar aligeuza uso wake kumtazama Rose na tayari alikuwa ameshamfikia. Aisha ameshafika tayari? Hapana, sijamuona. Hivi mlizungumza jambo lolote tangu msiba kupita? Kama jambo lipi hivi? Lolote tu yani. Alizungumza vile Rose huku akiwa anajenga tabasamu pana usoni mwake. Kiukweli hapana. Alijibu vile Edgar huku akiwa anatikisa kichwa kukataa. Lakini si unajua kwamba anatoka na yule ndugu yako yule? Edgar alianza kucheka kidogo huku akiwa anabadilisha mkao ule ambao alikuwa amekaa mwanzo. Bwana nafahamu. Nilicheka sana dogo alivyonieleza kwamba anataka kuoa. Nikasema haya bwana. Ndio hivyo. Tupo kwenye harakati za maandalizi ya ndoa sasa hivi kusudi tumvute shombe shombe ndani. Alizungumza vile huku akiwa anamalizia na kicheko kabla ya kumdodoshia swali. Ina maana hicho ndio ulichotaka kuniambia hapa? Na hapana. Rose alitoa jibu hilo huku akiwa anajenga tabasamu zito sana usoni mwake ambalo hili lilikuwa linaonyesha meno yake meupe kuonekana kabla hajaaga na kuondoka. Basi baadaye. Hebu Rose. Rose, baadaye bwana. Alizungumza vile Rose huku akiwa anazipiga hatua za haraka haraka huku akiwa anaendeleza tu kutabasamu. Alikuwa anaandaa mikono yake kwa ajili ya kusukuma mlango ule wa kioo ambao ulikuwepo mbele yake. Aliusukuma mlango ule na kisha kuingia ndani humo, na kwa alikuwa anageuza uso wake nyuma kumtazama Edgar ambaye huyo alikuwa amebaki tu akimtazama akiacha tabasamu na kuzama ndani. Edgar alibaki tu ameganisha macho yake kutazama kule kabla ya kupotezea na kupeleka uso wake kwenye tarakilishi yake, na kisha aliendeleza tu kazi yake ile ambayo alikuwa anaifanya awali. Umeamkaje mume wangu? Ilikuwa ni sauti iliyotolewa na mwanadada mrembo Aisha huku akiwa anajizungusha zungusha tu kwenye kiti ndani ya ofisi alimokuwa ameajiriwa. Wakati ule ule pia mlango wa kuingilia ofisini humo ulikuwa unafunguliwa. Rose alitazama ndani mara baada ya kufungua mlango ule, akaliacha tabasamu akiwa anamtazama Aisha ambaye huyu alimpokea kwa tabasamu pia, huku akiwa anaendelea tu na mazungumzo yale ambayo alikuwa anazungumza kupitia simu iliyokuwa shavuni mwake muda ule. Rose aliketi kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza ya Aisha. Mbona nilivyopiga simu muda ule hukuzungumza lolote jamani mpenzi? Ah, basi sawa hani. Basi ukiwa free nitafute, kuna kitu kizuri nilikuwa nahitaji nikwambie. Na haya poa mpenzi. Nakupenda sana di wangu. Haya mwa. Alikata simu ile Aisha mara baada ya kusindikiza na busu hilo. Wacha we. Naona mapenzi moto moto. Rose alichombeza vile huku akiwa anasababisha wote waangue vicheko. Aisha akaishusha simu yake mezani huku akiwa anamalizia cheko ambalo hilo Alikuwa bado tu amelihifadhi kinywani mwake. Ehe, naambia shoga. Safi tunaona ushamsahau kabisa Mesa eh? Chezea marijali wewe. Rose alizungumza vile kimbea mbea huku akiwa anamalizia na cheko la kimbea vile vile. Nawe. Mwana kwanza umesahau kabisa kwamba tuko ofisini eh? Rose akaweka mkono wake kinywani kuonyesha kama alikuwa amegutushwa na kitendo kile kwamba si salama kabisa kwa ajira yake. Ukajikuta akiwa anamaliza kwa vicheko wote wawili. Ehe, vipi maandalizi lakini ya ndoa yanaendelea? Nashukuru Mungu kweli maandalizi yanaenda vizuri. Bosi ameniahidi kwamba atalipia gharama zote za chakula pamoja na ukumbi. Usiniambie. Ndio hivyo Rose. Kwani umempa nini ule bwana maana kwako ageuzi? Ni nyota tu Rose. Na damu zetu pia nadhani zinaendana. Ama kweli na mimi naona damu zinaendana. Maana sio kwa nyota hiyo shoga. Mwenzetu na bahati naye kweli. Ama ulishawahi kumpatia ndogo ndogo nini? Unafikiri basi hata kwenye tongozi aliwahi? Basi tu damu zetu zimekuwa zinaendana, tunaheshimiana sana tu. Haya bwana. Ehe. Vipi ulimgusia Edgar lile swala lile? Hapana, mimi nilimwambia tu utamwambia wewe mwenyewe. Na umshauri bosi wako pia ambaye unasema huyo damu zinaendana. Aitishe kikao ili kusudi taarifa hizo ziwe rasmi. Maana hadi sasa hivi ni mmoja mmoja tu ndo anajua. Na tena ni juu juu tu. Kwa kweli. Sasa ngoja leo nitafanya mpango kusudi nizungumze naye. Fanya hivyo. Alizungumza vile Rose huku akiwa ananyanyuka kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa awali na kusimama. Na ameshafika kweli? Akamtupia swali hilo Aisha huku akiwa amesimama. Ya, ameshafika. Nitamwona baadaye. Na mimi nina yangu ya kumfikishia vile vile. Sawa basi baadaye. Ngoja mimi nihangaike na kazi hapa asubuhi hii hii kusudi nipate muda wa kupumzika. Haya poa ndugu yangu. Alizungumzia vile Rose huku akiwa anazipiga hatua kufuata mlango wa kutokea mle ndani ya ofisi ile. Aliufungua na kisha kuisha zake. Wakati ule ule Rose akiwa anatokomea kwenye mlango wa kuingilia katika ofisi hiyo, alitokea kiumbe ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye muonekano wa kizee kabisa. Alikuwa amefunga msuli ambao alikuwa ameujaza mpaka juu ya tumbo lake. Alikuwa anaonekana akiwa kichwa chake kakiinamisha juu chini. Mara baada ya sekunde chache akanyanyua na kisha kuangaza kule ambapo alikuwa ameketi Aisha akiwa busy tu na kazi. Aliacha tabasamu na alikuwa anazipiga hatua kumsogelea kwa miguu yake ambayo hii ilikuwa inaangalia mbele tu upande mmoja. Akaikifikia kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza ya Aisha na kisha kuvuta kabla ya kukaa. Kukivuta kule kwa kiti kulisababisha kelele kupenya katika masikio ya Aisha. Akanyanyua kichwa chake kutazama kule sauti ilipokuwa imetokea. Akayatoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kumwona mtu huyo ambaye alikuwa ameketi mbele yake bila kuipata ishara yoyote ya mtu yule kuingia mle ofisini. Na kila alipokuwa anamwangalia mzee yule, akili yake iligoma kabisa kukubali kwamba mtu huyu alikuwa amekuja kiofisi na kuamini kabisa kama alikuwa amepita getini kabla ya kuzama katika ofisi yake. Karibu mzee, nikusaidie nini? Aisha akajikuta akiwa anamtupia swali hilo mzee huyo, na huku hofu ilikuwa inatanda moyoni mwake. Sura ya mzee huyo haikuwa ngeni kabisa machoni mwake, lakini wapi sasa na ni saa ngapi aliwahi kuonana naye mzee huyo? Ukiachana na mahali pale, bado lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linaendelea tu kukereketa ubongo wake. Mwanaume yule aliyekuwa na umri mkubwa, ama kwa lugha nyepesi unaweza kumuita mzee, aliendelea tu kubaki pasipo kuzungumza neno lolote huku akiwa anamtazama Aisha machoni. Mzee, nikusaidie nini? Aisha alirudia tena swali lake huku akiwa anamtazama usoni kwa macho ya hasira mzee yule. Mzee akaacha tabasamu kabla ya kunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kumwonyesha Aisha na kuzungumza neno lolote. Aliugandisha tu mkono wake karibia na uso wa Aisha. Haikuchukua hata dakika, Aisha aliporomoka na kukilaza kichwa chake juu ya meza yake, akapoteza fahamu pale pale ofisini. Mzee aliacha tabasamu tu. Dominic akiwa katika maeneo ya mtaa wa maktaba karibu kabisa na makutano ya mtaa wa Upanga na India, alisikia sauti kutoka nyuma yake ilikuwa inaita jina lake. Awali alijaribu kupotezea tu akiwa anajiambia kwamba ndani ya jiji la Dar es Salaam labda pengine kuna akina Dominic zaidi ya 1000. Kwa hivyo inawezekana huyo Dominic ambaye alikuwa anaitwa nyuma yake hakuwa yeye, alikuwa mwingine tu labda. Lakini uhitaji ule ulipozidi tena ukimwelekea yeye, ndipo alipotambua kwamba kumbe Dominic huyo aliyekuwa anaitwa alikuwa ni yeye. Alisimama na kisha kugeuka kule sauti ambapo ilikuwa inatokea. Japo aligeuka ndio, lakini hakuweza kufanikiwa kumuona mtu ambaye alikuwa anahisi labda uhitaji ule ndiye ambaye ulikuwa unamhusu. Wakati akiwa anaendelea tu kushangaa shangaa, ndipo alipokutana na sura fulani hivi ya kijana ambaye alikuwa na rangi ya chungwa iliyokolea, akiwa anamtazama tu kwa tabasamu kwa akiwa anazipiga hatua kumsogelea.
Utakutana na mwanaume mweupe. Mkabidhi hiyo barua. Sauti ile iliyokuwa inajirudia katika masikio yake Dominic ndiyo iliyomwaminisha kwamba kumbe mtu huyu anawezekana ndiyo yule ambaye bosi wake amemwagiza kwamba akutane naye. Alilifahamu vipi jina lake kiasi cha kumuita na kumchekia ili hali ndiyo mara ya kwanza kabisa wanaonana? Na kufahamu kabisa majibu ya maswali hayo, lakini kipindi akiwa anaendelea tu kumtazama mwanaume huyo, kuna taswira ya sura ya mwanaume ilikuwa inamjia katika fikra zake. Ilikuwa ni kama sio ngeni kabisa katika macho yake, lakini ni wapi ambapo alikuwa amemuona na ni saa ngapi? Hakuweza kabisa kukumbuka Dominic. Niambie Dominic. Mwanaume yule alizungumza pale kwa akiwa anampatia mkono Dominic mara baada ya kumfikia. Safi tu, Dominic alijibu vile huku akiwa anamtazama kwa jicho la umakini sana mwanaume yule. Hiyo ndio bahasha ambayo amekuagiza mkuu, si ndio? Aliuliza vile mwanaume yule huku akiwa ananyosha mkono wake tayari kwa kuipokea bahasha ile. Dominic alimkabidhi mzigo ule ambao alikuwa ameushikilia mkononi mwake. Jamaa alipokea bahasha ile na kuanza kuifungua mbele ya Dominic pale pale. Dominic bado tu alikuwa amegandisha macho yake akiwa anamtazama mwanaume yule kwa utulivu kweli kweli. Mara baada ya mwanaume yule kumaliza kusoma barua ile, akanyanyua uso wake kutokea kwenye barua ile mkononi mwake na kisha kumtazama Dominic kwa muda kabla ya kuzishusha pumzi zake nzito. Utaenda wewe mwenyewe ama kuna mtu mwingine ambaye umekuja kumwakilisha? Dominic alibaki akiwa anamtazama tu mwanaume huyo kwa muda kabla ya kumwachia swali badala ya kumjibu swali lake. Wapi? Mwanaume yule aliacha tabasamu na kisha kumpiga begani Dominic kabla ya kuzianza hatua kumpita Dominic huku akiwa anazungumza. Nifuate Dominic. Dominic alibaki tu ameduaa kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kuzipiga hatua kumfuata. Waliendeleza hatua zile polepole huku kila mmoja akiwa kimya tu bila kumwongelesha mwenzake. Bado Dominic yeye alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake aliyokosa majibu kabisa. Mara baada ya mwendo mfupi walifanikiwa kuzama katika duka moja la kubadilisha hela kubwa tu. Hapo ndipo Dominic akaikumbuka kauli ya bosi wake kipindi akimwagiza. Mtaa wa Zikiwe kuna duka kubwa tu moja la kubadilishia pesa. Fika pale na kisha utakutana na mwanaume mweupe. Kidogo sasa hofu ya kwamba alikuwa amekabidhi mzigo kwa mtu siye sahihi ikamuondoka. Amani sasa ikarejea ndani ya nafsi yake Dominic. Waliendeleza hatua ndani ya jengo hilo, yule mwanaume akiwa mbele, Dominic alikuwa nyuma yake. Ndani ya jengo hilo hakukuwa na tofauti sana na ofisi alizokuwa anafanyia kazi yeye. Yaani zote zilikuwa zimeendana ukimya tu, isipokuwa kilichoongezeka ilikuwa ni kwamba wafanyakazi wa jengo hilo wote walikuwa ni wale wenye rangi ya chungwa iliyoiva, na tena walikuwa wanaonekana kuwa serious kweli kweli kushinda wale wa ofisi ambayo Dominic alikuwa anafanyia kazi. Waliufikia mlango mmoja wakiona kisha kufungua. Walizama mle ndani. Walipokelewa na korido nyingine ndefu zaidi ambayo hii ilikuwa na vipande vipande vya vyumba vilivyokuwa vimenakishiwa kwa vioo kila kona. Yaani kiufupi jengo hilo lote kwa ndani lilikuwa na vioo vitupu, vioo ambavyo vilikuwa vikiwaonyesha wao kila walipokuwa wanapiga hatua. Waliziendeleza tu hatua zao kuifuata korido ile ndefu hadi walipofika mwisho kabisa, na pale walikutana na mlango wa kioo ukiwa unawatazama tu. Jamaa kaunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kukifunika kiganja cha mkono wake ule juu ya mlango ule. Mara sauti za kama mashine ikiwa na skani dokumenti fulani vikasikika ikiwa natawala katika eneo hilo. Akatoa mkono wake pale juu ya mlango. Punde si punde ilianza kusikika sauti ya mashine ikiwa inazungumza kabla mlango kufunguka. Karibu sana Dominic. Jamaa akamkaribisha Dominic na kwa alikuwa anazama ndani mle. Dominic aligeuza uso wake nyuma akiwa anatazama kule ambako alikuwa ametoka. Akajikuta akiwa anaachia mguno tu kabla ya kurejesha uso wake mbele kule ambako alikuwa amekaribishwa. Alianza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Ile tu anazamisha mguu wake ndani humo ikaanza kusikika alama ikiwa inaita kwa fujo kweli kweli. Dominic alibaki tu ameduaa huku mapigo ya moyo wake alianza kwenda kasi kweli kweli. Haikupita muda mrefu, upepo mkali sana ukaanza kuvuma ndani ya jengo hilo, na huku ile alama ilikuwa inaendelea kuita tu. Yule jamaa ambaye tayari alikuwa ameshaingia mle ndani aligeuka kwa ghafla na kuanza kuzipiga hatua kuelekea pale ambapo alikuwa amesimama Dominic akiwa ameduaa tu. Alimfikia na kisha kumvuta ndani kwa nguvu. Hapo ndipo alama ile ikazima. Muda ule ule pia kundi la wafanyakazi wenye rangi moja walikuwa wamesimama nje ya mlango wa chumba hicho akiwa anamtazama tu kwa hasira Dominic ambaye huyu alikuwa amesimama nyuma ya yule jamaa akiwa anatweta kwa hofu kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru, ukiwa na msimu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kusikiliza Msitu wa Gwizuru sehemu zote zilizopita hapa hapa, na maanisha kwamba season ya kwanza, season ya pili pamoja na season hii ya tatu ambayo tumeianza.